Watuhumiwa hao wamekamatwa Desemba 30 mwaka jana baada ya kupata taarifa kutoka kwa raia wema. Kamanda wa polisi mkoani Mbeya Ulrich Matei amewataja watuhumiwa hao kuwa ni Mwapi Rasto, Durga Raju na Fredi Nguvila, wote wakazi wa jijini Mbeya.
Tumekuta wakiwa na dawa kama hii ime expire mwaka 2019. Lakini watuhumiwa wao tumewakuta wana vikaratasi hivi vinavyoonyesha kwamba dawa hizi za expire 2022. Lakini kwa dawa zote hizi unazoangalia maboksi yote haya 500 na kitu, dawa zote zimeshapita na wakati.
Katika upekuzi wa jeshi la polisi imebainika kuwa watuhumiwa hutumia utaalamu wa hali ya juu kwa kubadili na kubandika karatasi nyingine ili kuonyesha kuwa hazijaisha muda wa matumizi.
Hawa watatu itakuwa ni ka element tu, kwa sababu hawa ni wale tumewakuta na maboksi tu. Lakini kuna watu wengine ambao ni washiriki, hii hawafanyi peke yao. Kwa mfano hizi dawa sawa, hizi lebo anatengenezea wapi? Si kuna mtu anatengeneza hizi ambaye naye ni mshiriki wa kosa. Kwenye wale wanaotengeneza mazingira ya kutengeneza hizi lebo bado wapo. Hawa watatu tunaowashikilia ni wale ambao tumewakuta wana dawa. Huyu anasema mimi nilimuuzia huyu mwaka jana, sio nimefanya nini, uongo uongo, lakini wako na maassociate wake.
Grace Kapande ni mkaguzi wa dawa na vifaa tiba kutoka TMDA. Yeye anaeleza madhara ya kutumia dawa zilizokwisha muda wake.
Mgonjwa hataweza kupona kwa sababu haina ubora, hivyo kuletea usugu wa vimelea katika mwili wake. Lakini pia kama hii dawa itakuwa imebadilika sumu, kwa sababu mtengenezaji anaposema kufika kipindi fulani hii dawa isitumike, maanake kuna uwezekano ikawa inabadilika au isiwe imebadilika. Kwa kama ikitokea imebadilika ikawa sumu, maanake na uwezo wa kumwathiri mgonjwa kabisa, hata ikampelekea hata kifo wakati mwingine.
Bado jeshi la polisi linawasaka watuhumiwa wengine, huku likieleza kuwafikisha mahakamani waliokamatwa mara baada ya upelelezi kukamilika. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.